Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Aprili 27 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 4 inayosema PPRA na ZPPPDA zatatia saini ili kuenzi muungano. Lakini wakili, tatizo afya ya akili ni maumivu mzigo mzito. Wakili asema tatizo afya ya akili ni maumivu mzigo mzito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini TAKUKURU ya baini rushwa ujenzi wa ofisi ya jiji la Arusha. TAKUKURU ya baini rushwa ujenzi wa ofisi jiji la Arusha. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ni Rais Samia ataja mambo matatu kuenzi muungano. Ikiwa ni siku ya muungano, Rais Samia ataja mambo matatu kuenzi muungano. Viongozi Afrika wasema umejenga uchumi. Huo ni muungano, na Rais Samia ataja mambo matatu kuenzi muungano. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini polisi wa msaka aliyesambaza video ya kumdhalilisha waziri. Polisi wasaka aliyesambaza video ya kumdhalilisha waziri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado ukurasa wa 3, watoto watatu wafariki dunia kwa kuangukiwa na nyumba usiku. Watoto watatu wafariki dunia kwa kuangukiwa na nyumba usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema kamati yafanya uchambuzi wa mifumo ya kodi. Kamati yafanya uchambuzi wa mifumo ya kodi. Lakini waziri ataka kuimarishwa klabu za kidijitali shuleni. Waziri ataka kuimarishwa klabu za kidijitali shuleni. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema jinsi Amoni alivyopoteza umiliki jumba la ghorofa 8. Lakini aliyefungwa kwa kumkashifu rais atoa ya moyoni. Aliyefungwa kwa kumkashifu rais atoa ya moyoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni tudumishe na tusonge mbele. Huu ni siku ya muungano, akionekana Rais Samia Suluhu akikagua gwaride la maskari walionogesha shamra shamra za muungano, atia neno na kusema tudumishe na tusonge mbele. Lakini mkakati wa kulinda usalama wa watoto mvua za tikisa. Mkakati kulinda usalama wa watoto mvua za tikisa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenye kurasa za mbele na habari ukurasa wa 5, waliodhalilisha Kawambwa wakamatwa. Waliomdhalilisha Kawambwa wakamatwa. Lakini kijiwe cha dawa za kulevya chateketezwa Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kijiwe cha dawa za kulevya chateketezwa Arusha. Lakini sherehe za miaka 60 ya muungano zafunika. Sherehe za miaka 60 ya muungano zafunika. Gwaride makomando tarabushi vya konga nyoyo. Viongozi Afrika kimataifa waipatano Tanzania. Lakini Samia aagiza foara zitekelezwe katika uwajibikaji. Wafungwa zaidi ya 1082 wasamehewa. Hizo ni shamra shamra za siku ya sherehe ya muungano. Zaidi ya wafungwa 1082 waachiwa huru. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa pili. Lakini mvua zaleta balaa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mvua zaleta balaa, 7 wafa Kilimanjaro, dawa funikwa na maji, barabara za fungwa. Lakini Samia asema TMDA watahadharisha wananchi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo asubuhi ya leo kuna nini? Inaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi, tutaendelea kuhudumisha muungano. Lakini Dr. Samia ataja mambo yanayoimarisha muungano. Waziri Mkuu wa Haiti ajiuzulu. Hiyo ni habari kubwa inasema waziri mkuu wa Haiti ajiuzuru. Nini kimemkuta? Basi pata nakala ya gazeti lako la Zanzibar Leo kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Uhuru na lenyewe kwa asubuhi ya leo lina nini? Linaanza na miaka 60 ya muungano, ujumbe wa Rais Samia kwa Watanzania ikiwa kuna shamra shamra za muungano. Lakini atoa msamaha kwa wafungwa 1082. Huyo ni Rais Samia atoa msamaha wa wafungwa 1082. Lakini Dr. Mwinyi akoshwa na ubunifu wa UWT, chanzo cha ongezeko la mvua hiki hapa. Ndani ya gazeti lako la Uhuru Na kudadavulia na kuonesha chanzo cha ongezeko la mvua. Lakini tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, na yenyewe linaanza na habari inayosema muungano utalindwa kwa kustahimiliana. Huyo ni Rais Samia. Muungano utalindwa kwa kustahimiliana. NHIF na TUCTA wateta kuhusu huduma za matibabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini mtendaji wa kata hahojiwa na TAKUKURU kwa tuhuma za kuficha misaada Rufiji. Mtendaji wa kata ahojiwa na TAKUKURU kwa tuhuma za kuficha misaada Rufiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenye asubuhi ya leo, naanza na habari ukurasa wa 4. Rais Mwinyi, lengo la muungano ni kuimarisha undugu bara na visiwani. Huyo ni Rais Mwinyi, anasema lengo la muungano ni kuimarisha undugu bara na visiwani. Lakini Rais Dr. Samia, tuna kila sababu ya kujivunia muungano. Huyo ni Dr. Samia akiwa katika muungano, anasema tuna kila sababu ya kujivunia muungano. Sherehe za miaka 60 usipime za pambwa na maonyesho ya kijeshi, wananchi uwanjani. Lakini marais wa nchi za Afrika washuhudia umoja mshikamano wa Watanzania katika kuimarisha muungano. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 unasema polisi yavunja ukimya sakata ya Dr. Kawambwa. Polisi yavunja ukimya sakata la Dr. Kawambwa. Lakini NHIF na TUCTA wateta kuhusu huduma za matibabu. Wafungwa zaidi ya 1082 wanufaika na msamaha wa rais miaka 60 ya muungano. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inasema TAWA yapokea meli ya watalii zaidi ya 200 Kilwa Kisiwani. Hao ni TAWA yapokea meli ya watalii zaidi ya 200 Kilwa Kisiwani. NHIF yajifungia na TUCTA kujadili huduma za matibabu. Rais Samia awashukuru waasisi. Hiyo ni habari inayosema Rais Samia awashukuru waasisi, awakumbusha vijana kuishi umoja uliowekwa kati ya Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Huyo ni Rais Samia ahidi kusimamia maono na dhamira ya waasisi hao wa vitendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tumeshikamana na kuimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4. Lakini wafungwa 1082 wapata mkono wa msamaha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiachana na gazeti la Mwanahabari tuangazie gazeti lako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linasema kijiwe cha matumizi ya dawa za kulevya cha choma moto Arusha. Lakini Watanzania watakiwa kufanya kazi kwa bidii miaka 60 ya muungano. Walioficha chakula cha msaada Rufiji wahojiwa TAKUKURU. Wizara ya Kilimo yahamasisha mbegu bora kwa wakulima walime kisasa chenye tija. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo. Kwenye kurasa za michezo tunaanza na gazeti lako gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likionyesha top 3 kwenye NBC Premier League, akiwa kuna Yanga namba 1, Azam pamoja na Simba. Inasema vita ya ubingwa mabara, karata ngumu. Vita ya ubingwa bara karata ngumu. Yanga nimebeba taji mara 29 na kwa sasa ninaongeza ligi mbele ya Azam na Simba, lakini kuna mchuano mkali wa nyota wa timu hizo tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini gazeti la Nipashe kwenye michezo inaandika Simba yaivaa Azam fainali ya muungano bila Chama, ni baada ya miaka 20 ya mashindano haya huku. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Yanga hasira zote kwa Coastal leo. Hilo ni gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo linaandika Azam Simba za wania historia muungano, Dodoma Jiji ya ng'ara nyumbani, Yanga kujiuliza kwa Coastal Union leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo naandika makocha Simba Azam watambiana kutoa kombe la muungano. Makocha Simba Azam watambiana kutoa kombe la muungano. Dunga Queens yaendelea kujiwinda na ligi ya wanawake. Lakini mashabiki KMKM wataja kilichowaponza kwa Azam. Ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania kuna michezo ni habari moja tu inasema fainali ya ligi ya muungano leo, Rais Samia awapongeza waandaaji wa kombe hilo. Lakini Benchikha aomba kuondoka mwishoni mwa msimu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Benchikha aomba kuondoka mwishoni mwa msimu. Na kwenye gazeti la Machinga na nyewe kuna michezo, Yanga yashtuka yajipanga ligi kuu, Pamba FC ya muaga Makala yamkaribisha Mtanda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Azam fainali ya Muungano leo Amaan Complex Zanzibar. Lakini Dodoma Jiji yaipiga KMC goli 1-0 uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu linaandika Tabora United yafungiwa kusajili. Tabora United yafungiwa kusajili. Simba na Azam fainali ya Muungano Cup Amaan Complex Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kimataifa, Man United yatupa ndoano kwa Braithwaite. Man United yatupa ndoano kwa Braithwaite. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.